Hakuna anayejua, lakini Mungu anajua. Swali la kujiuliza mimi na wewe ni matendo gani ninayoyaonyesha mbele ya huyu anayenitazama? Je, nimedumu kuwa nuru ya kuwamulikia wengine, kuwaleta kwa Kristo, au nuru yangu imeshazimika tayari? Yesu anajua matendo yetu, yawe mema yawe mabaya, anayajua. Yawezekana mwenyekiti wako wa kituo hajui, wala katibu wake hajui, ama wanajua lakini wanakufichia siri, na wenyewe wameingia kwenye mkumbo ule ule. Mungu wetu anaona. Wewe binafsi na mimi binafsi lazima tujihakikishe mbele za Mungu ni matendo gani tunayofanya mbele za Mungu wetu. Pamoja na kwamba kanisani tunakuja, kwenye kwaya tunahudhuria, kwenye mazoezi, shughuli ya mashemasi tunafanya vizuri, mabaraza yetu ya wazee tunakuja na tunafanya, lakini ndani ya maisha yetu kuna nini? Ndio kitu cha msingi kujua. Haleluya. Pengine kwenye biashara zako unaona mambo kama hayaendi, lakini ukiwaangalia majirani zako unaona mambo yanaenda vizuri. Ndani yako unaanza kuwaza, hivi wenyewe wanafanyaje? Na kwa sababu upendo wako wa kwanza kwa Mungu wako umeondoka, unasikia kusukumwa kwenda kuuliza, jamani, ninyi mnafanyaje? Unachukuliana na watu wabaya. Na baada ya muda tunaanza kuona watu wanakuja usiku usiku, wanachimbia vitu mbele ya mlango wa duka lako, duka la mlokole. Nini kimetokea? Upendo wake wa kwanza umeondoka. Sasa anaanza kuchukuliana na watu wabaya. Ulikuwa kijana mzuri kanisani, watu wanakuona, wanajivunia kuwa na vijana wa namna hii, lakini sasa upendo wa Mungu wa kwanza ule umeondoka. Marafiki zako wa karibu wapagani wa kawaida. Baada ya muda tunaanza kusikia fulani kaoa kigiza. Nini kimetokea? Upendo wa kwanza umeondoka ndani yake. Sasa anajichanganya na watu wabaya. Mungu atusaidie sana wapendwa. Kabisa. Tatizo la kujichanganya na watu wabaya linakula kile kiroho kilichokuwa ndani yetu. Inafika mahali tunaharibikiwa kabisa.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.